Tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwenye uhitaji wa vifaranga, kuhitaji wa bata, kuhitaji namna gani ya kupata vyakula, AJEFARMS hasa ndiyo kazi yetu kubwa ambayo tutafanya. Tutakulink na mashamba yetu ama wakulima ambao tayari tuko nao kama moja wapo Shehan ama wakulima wengine. Kwa hiyo kwa mtu ambaye pengine anajiuliza na wapata wapi vifaranga wa bata Canary, namba ya simu nzuri inapita hapa kwenye screen, au naweza kuitaja ni namba ya simu 0757 757 968. Ndio tusema mtaka cha uvunguni sharti cha inama. Au fuata nyuki ule asali. Tufuatilie sisi, utapata kuona fursa nyingi sana kama ile anavyosema mwenzangu, namna gani utapata vifaranga. Ni nyepesi sana, ukipiga tu simu mara moja utahudumiwa na kuangalia unapataje vifaranga au bata kubwa. Unataka kuanzia labda bata kubwa, utaweza kupata kwa namba za simu zinazopita hapo. Lakini tunasisitiza sana subscribe kwenye account yetu ya YouTube ili kuhakikisha kwamba unapata taarifa kadri zinavyozidi kuja kutoka mashambani. Labda tunarudi tena kwenye swali lako, kuzungumzia habari ya, ulimuuliza Mr. Shehan habari ya utunzaji vifaranga. Labda sasa anaweza kuelezea kidogo pia utunzaji vifaranga, na ndio box lenyewe hili
Box lenyewe ni ile kwa kulingana na mtu hali yake, labda uwezo wa kujenga chumba kuweza kukiandaa kwa ajili ya joto itakuwa ni shida. Unaweza kupata box kama hili, naweza likalea vifaranga takriban 50 mpaka 60 hili box. Kwa hiyo
Kwa hiyo hili boksi linatakiwa labda ukiweka vifaranga inatakiwa hata kulifunika.
hili box ukiweka vifaranga utatafuta turubai utafunika, lakini pia itaingia taa hapa kwa ajili ya joto. Kwa hiyo wenyewe wataweza kuifuata ile joto, na pia wenyewe wanazalisha joto baada ya kukaribiana kwa muda mrefu. Na pia hakikisha box lako lisiwe na, usiweke mchanga wala box lako usiweke majani. Box lako unatakiwa uweke pumba za mchele. Kwa wale ambao hawezi kupata zile pumba za mchele za ambazo wanachomea tofali, unaweza ukachukua randa za mbao. Kwa nini nazungumzia randa za mbao, pumba za mchele? Kwa sababu vifaranga vina tabia moja, vinaweza kupatikana kimoja hapo ama viwili kinaumwa. Kwa hiyo kitakapokuwa kimefunya kinyesi chake kaweka kwenye mchanga, huenda ile kifaranga kingine kikala kazalisha bakteria, na ndipo unakuta vifaranga unaviua kwa muda mrefu. Kwa unapoweka pumba hizi, maana yake zina tabia kufukua. Kwa hiyo kila itakapopata kinyesi nyingine inafuata, inaweza inafukia. Kwa hiyo yale malazi ambayo yanaweza kulipuka yatakosekana kwa matunzo haya. 90% watu wengi hawajui jinsi ya kutunza vifaranga.
vifaranga. Aha. Kwa umetupa siri ya mafanikio ni namna ya utumiaji kwa hili box, lakini kuweka ile pumba, amesema pumba ya mchele imekosekana, maranda ambao usitumie mchanga. Hayo ndio mambo ambayo anasemea Shehan, mfugaji mzoefu kwa wa hawa faranga, sababu wa hawa ndege wa mapambo. Na siri ya mafanikio ipo kupitisha wale vifaranga. Unaweza ukazalisha mayai mengi sana, lakini kama una ujanja jinsi ya kulea wale vifaranga, walai unafeli, unaishia zero kila wakati, vifaranga wanakufa. Watu wengi sana wakuja kwetu wakilia sana, hawezi kupita hatua ya vifaranga, anaishia kuwa na bata kubwa tu, lakini namna kulea wale vifaranga kazi pale. Hapa Shehan ametueleza namna alivyofanya yeye mpaka anapitisha vifaranga. Kama unatizama wote vifaranga, bata mzinga, bata maladi wanatembea wenyewe sasa hivi wanajilisha. Kumbe amepitisha kwa siri ndogo tu na matumizi kidogo sana, alitumia technique ndogo. Siri ya urembo iko hapo. Lakini pia labda chingine ulizungumzia habari ya matumizi ya mwanga, joto. Hasa tunavyojua kama maeneo yetu umeme unakatika katika mara kwa mara. Inakuwaje hapo?
Sasa kwa mtu ambaye atakosa mahitaji kama umeme, sola na vitu vingine ambavyo vinaweza vikamkosesha kuzalisha joto, unachotakiwa kufanya kama una uwezo wa kupata chemli, utatafuta chemli, utaweka katikati ya boksi lako, alafu utaongeza joto kidogo, yani utaongeza mwanga kidogo. Kwa hiyo utapata mwanga na pia inazalisha joto, unaweza ukapitisha. Na bado kama utakuwa umefeli, kwa wale ambao wana jiko ambao wanatumia mkaa, unaweza ukachukua mkaa wako ukaukoleza, ukawa umekolea kwa muda mrefu. Utachukua chungu, utaweka mchanga, utachukua mkaa, utaweka katikati ya kile chungu, alafu utaweza kufunika kile chungu juu na kukiweka katikati ya boksi lako. Kwa ile joto la kile chungu ambacho umekiwekea mkaa litaweza kuzalisha vifaranga vyako, vitaweza kupata joto ambalo liko sahihi.
Aha.
Ili kuendelea kujifunza fursa za namna hii bila kikomo, usikose kuambatana nasi mashambani kila tunapoenda. Kumbuka, mfuata nyuki hula asali. Ili utufate sisi ni rahisi sana, si lazima usafiri na sisi kwenye magari, hapana. Unaweza ukasafiri nasi kupitia simu yako ya kiganjani, ambapo kufanya hivyo ni rahisi mno, kwa sababu unatakiwa tu kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na kubonyeza kitufe cha kengele. Ukishafanya hivyo, ukisha subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, tafadhali unaweza kucomment chini ya video hii namba zako za simu, nasi tutakuunganisha katika grupu zetu za WhatsApp, ambapo kule utapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wataalamu wetu mashambani kwetu kila wakati, na ikibidi tutaweza kukutembelea shambani kwako. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Karibu AJEFARMS, mashambani yanayotembea.